Bana, baada ya shughuli kuwa nzuri zaidi kwa upande wa klabu ya Simba, ambapo tunafahamu kwamba waliondoka na ushindi mzuri zaidi mbele ya JKU kwa ushindi wa mabao 3-1, na waliweza kueleza kwamba kikubwa zaidi ambacho wanakihitaji kwenye michuano hii ni kuweza kufika sehemu nzuri zaidi, yani kuweza kuondoka na ubingwa kama ambavyo mipango yao ilivyo. Kwa hiyo tunachosubiri ni namna ambavyo Simba wataendeleza lile wimbi la ushindi kwenye kila mchezo ambao wanakuwa wanacheza. Sasa baada ya kuweza kuondoka na ushindi mkubwa mbele ya JKU, sasa siku ya hii leo ni shughuli nyingine kwa upande wa klabu ya Simba ambapo wanakwenda kupambana na Singida Fountain Gate, moja ya mechi ambayo sio rahisi. Ukiwatazama kwa upande wa Singida Fountain Gate, na wenyewe pia wamekuwa na matokeo ambayo yanaridhisha zaidi. Kwa kulitambua hilo, pia kwa upande wa mwalimu Abdullah Benchika amekuja na mfumo tofauti kwenye mchezo wa siku ya hii leo, akiwa amekuja na mfumo wake wa 4-4-2, mfumo ambao mara nyingi amekuwa si anautumia, lakini kwenye mechi ya kwanza ndivyo ambavyo alikuja, na hii ni mechi nyingine ambayo anaamini kabisa kwamba atakwenda kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi. Kabla hatujakwenda kutazama hapa kikosi cha Simba, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa. Golini yupo Ayub Black Ready. Tunafahamu kwamba kwa upande wa Ayub Black Ready aliruhusu goli kwenye mchezo uliopita, lakini hiyo pia haiwezi kufanya kwamba ikatoa ubora ambao anao mara zote. Naweza nikasema kwamba ni golikipa ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, ni golikipa ambaye mara zote anaendelea kuwaonyesha wana Simba kwamba kuna vitu gani haswa ambavyo anaendelea kuvifanyia kazi tofauti na vile ambavyo aliweza kuanza. Hivyo ni golikipa ambaye anakwenda kutumainiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye eneo la beki ya pembeni kulia ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu utulivu wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa pia ni nuru ndani ya kikosi hicho kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Hivyo Shomari Kapombe yupo kwenye eneo hilo la beki ya pembeni kulia. Wakati huo pia nikitazama hapa kushoto yupo David Kameta Duchu kulingana na kile ambacho mwalimu anakihitaji kwenye mchezo wa siku ya hii leo. David Kameta Duchu tunafahamu alikiwasha kwenye mchezo uliopita, na huu pia ni mchezo wake mwingine wa kuendelea kuwaonyesha wana Simba kwamba anastahili kuendelea kuwepo ndani ya kikosi hicho kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la beki za kati kwa upande wa klabu ya Simba yupo Hussein Kazi. Hussein Kazi tunafahamu kwenye mchezo uliopita wengi waliweza kumshuhudia kutokana na kile ambacho aliweza kukionyesha. Kwa hiyo huu ni mchezo mwingine wa yeye pia kuendelea kuwaonyesha pia wana Simba kwamba ni mchezaji wa aina gani. Hussein Kazi, moja ya kiungo ambaye amekuwa ni nuru pia kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza mara zote, hivyo yupo kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Chefondo Malone naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo baadaye. Beki kisiki huyu, beki ambaye anafanya kazi kweli kweli kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza, hivyo yupo moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu shughuli yake. Nikienda kutazama hapa kwenye eneo la kiungo yupo Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu moja ya kiungo ambaye amekuwa ni nuru zaidi kwenye kikosi cha Simba kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza, hivyo moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo pia hatakuwa peke yake, atasaidiana na Fabrice Luamba Ngoma kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao kwenye mchezo siku ya hii leo. Moja ya kiungo ambaye mara zote amekuwa anaonyesha ule ubora wake ambao amekuwa anauonyesha mara zote. Hivyo Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Sadio Kanouté ndio ambao watakwenda kuamua kwenye eneo la kiungo cha Simba kulingana na namna ambavyo mchezo utakavyokuwa hapo baadaye. Nikienda kutazama hapa kwenye eneo la winga ya kulia yuko Willy Essomba Onana. Willy Essomba Onana mchezo uliopita hakuweza kuanza. Huu ni mchezo mwingine ambao mwalimu anampa nafasi pia ya kuweza kuanza kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo upande wa Willy Essomba Onana yupo kwenye eneo hilo, lakini pia Luis Jose Miquissone yupo pia kwenye eneo la kushoto kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Lakini kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao, amekuja na washambuliaji wawili. Kwanza Moses Phiri atakwenda kusimama kama nambari 10 akiwa ni striker ambaye tunasema kwamba yeye ni wa pili kulingana na aina ya mfumo ambaye ni second striker kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Tunafahamu ni moja ya mshambuliaji ambaye amekuwa ni nuru, mchezo uliopita aliweza kufunga na huu ni mchezo ambao huenda akawa anahitaji kufunga zaidi. Wakati huo pia Jean Otos Bareke yuko kwenye eneo pia la ushambuliaji kama kawaida, na pia yupo kwenye eneo hilo, atakuwa akionekana kulingana Na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate hapa baadaye.